Pia kuwataarifu juu ya tukio ambalo lilijitokeza siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu. Ni kwamba siku ya tarehe 23 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 8 za mchana huko katika kijiji cha Runele ambacho kiko wilayani Kwimba katika mkoa wa Mwanza, ilitokea tukio la kusikitisha. Ni kwamba siku hiyo watoto wawili wenye umri wa mwaka mmoja na miezi 6 ambao majina yao ni Kurwa Jimoku na Dokto Jimoku. Hawa ni watoto wa jinsia ya kiume. Watoto hao walikuwa wako nyumbani ambapo wanaishi na wazazi wao wawili, yaani baba na mama. Ilipofika muda huo, hao watoto walitoka nyumbani ambapo walikuwa wako peke yao, wakaenda kucheza karibu na mazingira ya nyumbani ambapo kulikuwa kuna sehemu yamekusanywa maji, shimo kubwa ambalo kulikuwa kuna maji. Maeneo hayo huku wanayaita marambo, ambapo rambo hilo linatumika kwa ajili ya kunyweshea mifugo, lakini kwa matumizi mengine ya kawaida ya binadamu. Watoto hao walitoka nyumbani wakaenda pale kwa ajili ya kucheza. Umbali kutoka lilipo rambo la maji na kwenye ule mji ni takribani mita 30 hivi. Watoto wale walikuwa wanacheza, bahati mbaya watoto wote wawili waliweza kutumbukia katika rambo hilo la maji na hivyo kupoteza maisha. Na wakati tukio hili linatokea, wazazi wao walikuwa wamewaacha ndani peke yao wakiwa wameenda kwenye shughuli za kawaida za uhangaikaji wa kimaisha. Mama alikwenda kwa ajili ya kusaka kuni na baba alikwenda kwa ajili ya kuchunga mifugo. Sasa waliporudi ndio wakaja kubaini kwamba wale watoto hawaonekani, na walipoanza kuwatafuta ndipo waliweza kuwakuta wakiwa wanaelea kwenye lile rambo la maji. Wazazi hao, wa kwanza anaitwa Jimoku Rosaria, huyu ana umri wa miaka 28. Mwingine anaitwa Averina Mkwaya, ana umri wa miaka 20. Huyu ni mwanamke ambaye ndio mama mzazi wa hao watoto. Na hao wazazi wote wawili ni wakulima na ni wakazi wa kijiji cha Ibaya, kata ya Runele, katika wilaya ya Kwimba. Chanzo cha tukio hilo ni uzembe wa wazazi wote wawili ambao walishindwa kuwa na umakini katika uangalizi wa hao watoto na hivyo kusababisha watoto wao wakati wanacheza kuweza kupoteza maisha. Jeshi la Polisi tunatoa wito kwa wazazi kuendelea kuwa makini katika kuhakikisha kwamba watoto hawaachwi katika mazingira yasiyokuwa na usimamizi makini. Muda wote watoto ambao bado wanatakiwa kuwa chini ya usimamizi wanatakiwa kuwa chini ya usimamizi kweli, ili kuwaepusha na matukio hayo ya kuzama kwenye maji, lakini wakati mwingine hata kuweza kupata hatari yoyote katika maisha yao.
Ndiyo, kutokana na hili swala la watoto kutumbukia kwenye maji na hata kupelekea kifo, kama mzazi inapaswa kwa kipindi hiki wazazi tuwe karibu sana na watoto ili kuweza kuwalinda na hii hali inayoendelea, maana mvua kiukweli kwa sasa zinanyesha kwa wingi, wakati mwingine zinapelekea mafuriko. Sasa katika hali hiyo, kama mtoto wanapenda michezo mingi mingi na nini, unaweza ukajikuta kweli unampoteza mtoto kwa hali hiyo.
Kwa kweli kwa hiki kipindi cha mvua, kama mimi mzazi na wajibu kuangalia watoto wangu na kuwachunga, afu kingine labda tuangalie na mazingira watu wanapokuwa wanachimba kama ni visima vya maji, kama na vyoo, wawe makini kwa kufukia, na kama bado hajapata hela kwa ajili ya ujenzi, inabidi aweke kama ni mabati kwa ajili ya kufunika hayo madimbwi yao. Na wadada tunaoacha nyumbani, kwa kweli tuna jukumu kubwa la kuangalia, ndio maana inatakiwa tusiwanyanyase wadada wa kazi ili waweze kutusaidia kwa kutuangalizia watoto wetu.